بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. يقول الحق تبارك وتعالى: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Surat al-Baqara aya nambari 228, 228. Hii ni majlisi ya tatu katika kuifasiri aya hii, na tunataraji kuwa ni majlisi ya mwisho kwenye mwendelezo wa kuifasiri aya hii, kwani leo tunaingia kwenye kipengele cha mwisho kuanzia kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja wallahu azizun hakim. Lakini kama ilivyo kawaida tuifasiri kwa mukhtasari aya yote, kisha tuanzie pale ambapo leo tunatakiwa kuanzia. Walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, na wanawake waliotalikiwa watazisubirisha nafsi zao, watasubiri wakiwa wenyewe, bimaana watakaa eda thalathata quru, kwa muda wa periodi tatu. Huyu ni mwanamke ambaye yuko ndani ya au alikuwa ndani ya ndoa na aliwahi kukutana na mumewe, na ni mwanamke ambaye bado anapata siku zake. Mwanamke huyu eda yake ni kusubiri periodi tatu au mzunguko wa periodi tatu. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin, wala si halali kwa hao wanawake walioachika kuficha kile kilichoumbwa na Allah katika matumbo yao, sawaan iwe ni ujauzito au ni hizo damu za ada za mwezi. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, wasifiche ikiwa kweli wanamwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho. Lakini watambue wabuulatuhunna haqqu biraddihinna fi dhalik, na waume zao hao waliowataliki wakiwa kwenye eda ya talaka rejea, hao waume zao wana haki zaidi kuwarudisha kwenye kipindi hicho. In aradu islaha, ikiwa wanaume watakusudia wema na kuyatengeneza mahusiano na maisha ya ndoa. Tukayaona yale ambayo yameelezwa na wanachuoni miongoni mwa faida na maana zilizobebwa na aya hii. Kwa hiyo leo tunaanzia kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, ay walahunna ala arrijali min alhaqqi mithlu ma lirrijali alayhinna, na wanazo haki juu ya waume zao, wanayo mambo ambayo waume zao wanawake wanatakiwa wawafanyie. Mithla alladhi alayhinna bilma'ruf, mfano wa yale ambayo yako juu yao wanatakiwa wawafanyie waume zao. Bimaana kama ambavyo mume ana haki zake anazozidai kwa mkewe, Kadhalika mke ana haki zake anazozidai kwa mumewe, na hapa zikatangulizwa haki za mke juu ya mume kuliko haki za mume juu ya mke. Walahunna, na wanazo wanawake haki zao kwa waume wao au kwa waume zao, bimaana kuna mambo wanaume wanatakiwa wafanyie wake zao. Mithlu alladhi alayhinna, mfano wa wajibu uliopo juu yao kwa waume zao, bilma'rufi, lakini kwa wema. Kila mmoja atekeleze wajibu wake kwa mwenzake kwa wema. Falyuaddi kullu wahidin minhuma ila al-akhari ma yajibu alayhi bilma'ruf, kinachotakiwa ni kila mmoja kati ya mke na mume atekeleze ule wajibu wake kwa namna bora, kwa namna njema. Mwanachuoni Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala anasema وكان الاعتناء بذكر مال النساء من الحقوق على الرجال وتشبيهه بمال الرجال على النساء لأن حقوق الرجال على النساء مشهورة مسلمة من أقدم عصور البشر، فأما حقوق النساء فلم تكن مما يلتفت إليه أو كانت متهاونا بها وموكولة إلى مقدار حظوة المرأة عند زوجها حتى جاء الإسلام فأقامها. Umuhimu huu wa kutaja haki za wanawake kwa waume zao na kufananishwa na haki za wanaume kwa wake zao, hii ni kwa sababu haki za wanaume kwa wanawake zinajulikana tangu zama na zama, hata kabla ya Uislamu. Inajulikana mwanamke ana wajibu wa kumtii mume, ana wajibu wa kumtumikia mume, ana wajibu 1, 2, 3, 4, 5. Ama haki za wanawake kwa waume zao ni jambo ambalo lilikuwa halizingatiwi na lilikuwa linazembewa, inategemea tu na heshima ya mwanamke kwa mumewe, kwamba labda mwanamume anamheshimu mkewe atampa haki zake, lakini katika hali ya kawaida si kitu ambacho jamii ilikuwa inakizungumzia sana ama kukihamasisha sana. Kwa hiyo wakati Qur'ani inataja haki za kila mmoja juu ya mwenzake, ikaanza kutaja haki za mwanamke juu ya mume. Kwa nini? Kuonyesha umuhimu. Kwa maana kama ambavyo wanaume wana haki zao kwa wake zao na wanazidai hizo haki, wanataka watekelezewe, kadhalika wanawake wana haki zao kwa waume zao, nao wanatakiwa watekelezewe haki zao. Lakini lugha iliyotumika ni kama vile lugha ya usawa, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, bimaana kama ambavyo mume ana haki kwa mkewe, hivyo hivyo mke ana haki kwa mumewe. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anadadavua kidogo na kupanua uelewa kwenye nukta hii. Anasema rahimahullahu ta'ala, fa akhbara, Allah ametukhabarisha, anna lilmar'ati min alhaqqi mithla alladhi 'alayha, kwamba mwanamke ana haki za kumfanyia au ana wajibu wa kumfanyia mumewe mfano wa haki alizonazo kwa mumewe. Mwanamke ana mambo ambayo anatakiwa afanyiwe na mumewe, mfano wa yale ambayo yeye anayo ya kumfanyia mumewe. Qala fa idha kana aljima'u haqqan lizawji 'alayha, akatoa baadhi ya mifano. Ikiwa tendo la ndoa ni haki ya mume kwa mkewe, fahuwa haqqun laha 'ala zawji, kadhalika tujue ni haki ya mke kwa mumewe. Kama ambavyo mume ana haki ya kudai tendo la ndoa kwa mke, mke kadhalika anayo haki ya kudai tendo la ndoa kwa mume. Anasema binafsi alquran, haya ni kwa ushahidi wa Qur'ani. Ushahidi wake ni upi? Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Ikiwa wewe una haki kwa mkeo, mkeo pia ana haki kwako. Anaendelea kusema rahimahullahu ta'ala, wa aidan fa innahu subhana Amara al-azwaja an yu'ashiru az-zawjati bil ma'ruf. Vile vile Allah azza wa jalla amewaamrisha wanaume waishi na wake zao kwa wema. Allah amewaamrisha wanaume waishi na wake zao kwa wema, kama ambavyo wameamrishwa wanawake waishi na waume zao kwa wema. Qala wa min dhiddi al-ma'ruf, na katika yanayopingana na wema, anasema yakuna indahu shabatun shahwatuha ta'dilu shahwata ar-rajul au tazidu alaiha biadhafi mudha'afa. Ni mfano wa mwanamme kuwa na mke ambaye bado ni msichana, damu yake bado inachemka, wala yudhiquha ladhata alwat'i marratan wahida, alafu wala hamjali katika kufanya naye tendo la ndoa. Anasema hii ni dhiddul ma'ruf, ni kinyume na wema. Kama ambavyo wewe mume unadai hiyo haki, tambua kwamba mkeo pia anaweza akadai haki yake hiyo kutoka kwako, na hasa anapokuwa mke bado msichana, bimaana mahitaji yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko mwanamke ambaye tayari ameshakonga ama umri umeshasogea. Kwa hiyo wanaume wanatakiwa walijue hili. Jinsi unavyojisikia wakati unaomba unyumba, vuta picha pia kwa mkeo anavyojisikia wakati anahitajia unyumba, alafu ukamkatalia. Taban mwanamke amepewa maonyo makubwa, kwa sababu katika hali ya kawaida yeye ndiye mtakwa katika hali ya kawaida. Ndio maana akaonywa kwamba mwanamke yoyote atakayeitwa na mumewe kwa ajili ya tendo la ndoa akakataa, analaaniwa na malaika mpaka papambazuke. Hii ni laana iliyotangazwa kwa mwanamke, kwa kuwa yeye mara nyingi ndiye anayetakiwa. Mwanamme hajatangaziwa laana, lakini atambue walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Kama hii ni haki yako unadai kutoka kwake, na yeye pia anayo haki ya kudai hicho kutoka kwako. Bali katika maneno ya ajabu ambayo tunakutana nayo kwenye vitabu ni maneno ya al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala wakati anaifasiri aya hii, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Katika yale aliyosema kwamba mume anatakiwa kuyazingatia ili awe anaifanyia kazi aya hii, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, anasema thumma alayhi an yatawakha awqati hajatiha ila ar-rajuli fayu'iffuha wa yughniha 'an at-tatallu'i ila ghayrihi. Ni lazima mwanamme ajue wakati gani mkewe anahitajio la ibada hiyo, ili wakati anahitajio amtekelezee. Akimtekelezea taban itakuwa amempa stara na amemtosheleza, asikodoe macho kuangalia wanaume wengine. Lakini akasema maneno magumu sasa, wa in raa ar-rajulu min nafsihi ajza, ikiwa mwanamme atajiona kwamba anashindwa, hawezi kumtekelezea mwanamke hiyo haki ya tendo la ndoa. Qala wa in raa ar-rajulu min nafsihi ajzan an iqamati haqqiha fi madja'iha, ikiwa mwanamme atashindwa kutekeleza haki ya tendo la ndoa kwa mkewe, akhadha min al-adwiya allati tazidu fi bahihi wa tuqawi shahwatahu hatta yu'affiha, anaruhusiwa kutumia dawa ambazo zitamfanya kuwa ni mwanamme aliyekamilika ili aweze kumtosheleza mkewe. Haya ni maneno ya Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, akionyesha uzito wa kila mmoja kutekeleza haki zilizopo juu yake, kama ambavyo kila mmoja anaona uzito wa kudai wajibu anaotakiwa kufanyiwa na mwenzake. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amewafundisha masahaba namna ya kuwafanyia wema wake zao, kama ambavyo wao wana hitajio la kufanyia wema na wake zao, watambue kwamba wake zao pia wanahitajia wema kutoka kwao. Imekuja katika Sahihi Muslim hadithi ya Jabir ibn Abdullah Kwanza Mtume alayhi salatu wassalam katika khutba yake kwenye Hajjatul Wadaa alizungumza mengi, lakini katika yale aliyoyasema aliwaambia masahaba, fattaqullaha fi nisa, mcheni Allah kwa wanawake. Yani hao wanawake mlionao mcheni sana Allah, msiwanyanyase, msiwadhulumu. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah, mmewachukua hawa wanawake kwa ahadi ya Allah. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na wamekuwa halali kwenu kwa neno la Allah, yani nimekuozesha, nimemuoa. Huu ndio utaratibu wa Allah, kwamba huyu akisema hivi, huyu ataitikia hivi, ndoa imepita. Walakum alayhinna alla yuti'na furushakum au furushakum ahadan takrahunahu, lakini inawapasa sasa wanawake wasimuingize yoyote katika majumba yenu ambaye mnamchukia. Fa in fa'alna dhalika, ikiwa watafanya hivyo, fadribuhunna darban ghaira mubarrihin, wapigeni kipigo kisichoumiza. Walahunna rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf. Walahunna, na nyinyi mnatakiwa kuwafanyia wao, au wao wana haki kwenu nyinyi. Haki yenyewe ni rizquhunna, kusimamia chakula chao, wa kiswatuhunna, na mavazi yao, bilma'rufi, kwa wema. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume anawatahadharisha Waislamu, anawaambia fattaqullaha fi nisa, neno la ujumla, mcheni Allah kwa wanawake zenu au kwa wake zenu, bimaana wafanyieni wema kama vile ambavyo mnataka wao wawafanyie nyinyi wema. Hadithi maarufu ya Muawiya ibn Haida ambayo anaipokea Abu Dawud rahimahullahu ta'ala. Sahaba mmoja alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasul Allah, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, ni zipi haki za mke wa mmoja wetu juu ya mumewe? Bimaana ni yapi mume anatakiwa kumfanyia mkewe? Bwana Mtume akasema, antut'imaha idha ta'imta, katika haki za mke juu ya mume ni mume kumlisha mkewe pale alapo. Yani kama ambavyo una wajibu wa kuisimamia nafsi yako kwenye chakula, pia una wajibu wa kumsimamia mke wako. Wataksuha idha iktasaita, na umvishe pale uvaapo. Kama ambavyo unajihudumia kwenye mavazi, kadhalika ni wajibu wako kumhudumia mkeo kwenye mavazi. Haya yanatajwa kwenye hadithi. Kwa Waislamu ni mambo ya kawaida, lakini kuna baadhi ya watu hawayatekelezi haya. Yani yeye anaondoka nyumbani hajaacha matumizi, akija jioni anataka chakula. Mwingine inakatika miezi hajamnunulia mkewe hata kipande cha nguo, lakini anataka mkewe apendeze. Hakuna wajibu bila ya haki, au hakuna haki bila ya wajibu. Ili udai haki yako ni lazima utekeleze wajibu wako. Qala wala tadrib alwajha, wala usimpige uso mkeo. Wala tuqabbih, wala usimuombe laana kwa kusema qabbahakillah, au wala tuqabbih, wala usimtie ila kwenye uso wake ukamtaja kwa ubaya, au kwenye maumbile yake ukamtaja kwa ubaya. Wala tahjur illa fil bait, na ikifikia hatua ya kumuhama usimuhame mkeo isipokuwa ndani ya nyumba hiyo hiyo. Maana katika hatua za kumtia adabu mwanamke ni pamoja na kumuhama. Ikifikia hatua hiyo usimuhame isipokuwa ndani ya nyumba yako. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amewahimiza masahaba kwa namna nyingi kuwa wema kwa wake zao, na miongoni mwa maneno yake yaliyopokelewa kutoka kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mfano wa haya yafuatayo. Qala alayhi salatu wassalam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum linisaihim. Katika waumini waliokamilika kwenye imani zao ni wale wenye tabia njema. Kisha akasema, na wema miongoni mwenu ni wale waliowema kwa wake zao. Na yeye alayhi salatu wassalam ni mfano mzuri sana kwenye hili.
Aliwahi kusema khiyarukum khiyarukum li ahli wa ana khairukum li ahli, au khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake, na mimi ni mfano wa mwanamme bora au mume bora kwa familia zake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa wema aliyokuwa anawafanyia wake zake, mpaka ilifika wakati wakamsifia kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ni mume bora. Naye anda kwa bahati mbaya hapa ambaye ashasifiwa na mkewe akiwa yeye hayupo, kwamba tabia za mume wangu masha Allah, msikivu, mwaminifu, muungwana. Bali wanawake wengi wakikaa wakizungumza wenyewe kwa wenyewe hawawataji waume zao isipokuwa kwa mabaya, na ukiangalia kweli tunafanana. Wachilia mbali kutolewa ushahidi na wake zetu, nani anaweza kujitolea ushahidi mwenyewe kwamba mimi mashallah yani? Na dunia ya hivi sasa, lau utajaribu kuwa mwema kwa familia yako, watu wanakuona umezidiwa kete. Inawezekana zikatumika lugha ngumu, umelogwa, hujielewi, umefanywa zezeta. Wakati Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa mashallah, mpaka Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anamsifia Mtume alayhi salatu wassalam, anasema kana alayhi salatu wassalam yakunu fi mihnati ahli fa idha udhina lis-sala kharaj. Bwana Mtume anapokuwa nyumbani alikuwa anawasaidia wake zake. Taban kazi alizokuwa anazifanya ni za kawaida, labda anashona nguo yake iliyochanika, kiatu chake kilicho katika na mfano wa vitu hivyo, lakini alikuwa anafanya vikazi vidogo vidogo hivyo vya nyumbani ambavyo mara nyingi huwa tunawaachia wake zetu. Jamani, tunapotaka kutoka ndio sisi unamwambia mke lete soksi, atakuletea soksi, kasafishe kiatu, ataenda kusafisha kiatu. Na inawezekana umekuja ukaona alichosafisha sicho ulichotaka kuvaa, vya so hiki safisha hicho. Unakaa kwenye koti pale au kwenye kochi unamsubiri asafishe, na inawezekana umemtoa jikoni huko, anakuja kusafisha kiatu kwa mara ya pili. Vizuri, lakini hivi si vitu vidogo vidogo ambavyo hata wewe mwanamume unaweza kuvifanya. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa mfano mzuri, mfano wa mume bora ndani ya nyumba yake. Aliishi aya hii, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Huu ni upande ambao unamuhimiza mwanamme asimamie wajibu wake kwa mkewe. Lakini pia upande wa pili, aya inamuhimiza mwanamke asimamie wajibu wake kwa mumewe, na hadithi zipo nyingi. Mfano maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, aliwahi kusema mwanamke yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhan akaswali sala tano, akatoa zaka ya mali yake kama anayo, akamtii mume wake, ataambiwa siku ya Kiyama, ingia peponi kwa mlango wowote utakao. Bali akatumia lugha nyingine ngumu kwa namna mbalimbali katika kumuhimiza mwanamke asilete uasi kwa mumewe, bali anatakiwa kuwa mtii madamu hajaamrishwa isipokuwa kheri. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lao ningelikuwa na mamlaka ya kumwamrisha mtu amsujudie mwingine, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Bali cha ajabu katika kuonyesha nafasi ya mume kwa mke, mpaka kuna baadhi ya ibada mwanamke amekatazwa kuziendea isipokuwa kwa ruhusa ya nani? Kwa ruhusa ya mume. Hii inaonyesha nafasi ya mume kwa mke. Tunaijua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, la yahillu limra'atin tasumu wa zawjuha shahidun illa biidhni, si halali kwa mwanamke ambaye ni mu'min afunge, zinakusudiwa funga za sunna, ile hali mumewe yupo, isipokuwa kwa idhini ya mume.
Mwanamke anataka kufunga sunna na mume yupo, ni lazima amtake idhini nani? Mume. Qala wala ta'dhanu fi baitihi illa biidhni, lakini pia mwanamke haruhusiwi kumruhusu mtu yoyote kuingia ndani ya nyumba yake isipokuwa kwa idhini ya mume wake. Maana yake ni kwamba kama mume baadhi ya watu hawataki nyumbani kwake, mwanamke haruhusiwi kuwakaribisha, sawaan watu hao ni ndugu wa mke au ni ndugu wa mume. Tumeiona hadithi iliyotangulia, walakum alayhinna, na nyinyi wanaume mnazo haki juu ya wanawake, alla yutina furushakum ahadan takrahunahu, kwamba wasimuingize yoyote katika nyumba yenu au nyumba zenu akakaa huko ile hali nyinyi hampendi huyo aingie. Kwa hiyo mwanamume anayo mamlaka hiyo kwamba hapa simtaki shangazi yako akanyage. Shangazi wa nani? Wa mke, na huyo shangazi marufuku kukanyaga. Hapa sitaki ndugu yangu fulani akanyage, na huyo ndugu washe huyo ndugu marufuku kukanyaga. Mwanamume anayo mamlaka hayo. Kwa hiyo hakika nafasi ya mume ni kubwa sana kwa mkewe, kama ambavyo Qur'ani imeeleza kuwa mke ana haki kwa mume, lakini vile vile imeeleza kuwa mume ana haki kwa mke. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, katika maneno mazuri aliyowahi kuyasema yanayonukuliwa mara kwa mara, yanayoonyesha jinsi gani mume anatakiwa kuishi kwa wema na mkewe, anasema inni uhibbu an atazayyana lilmar'ati kama uhibbu an tatazayyana li almar'a, mimi napenda nipendeze kwa mke wangu kama ambavyo napenda mke wangu apendeze kwangu. Kwa nini? Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Taban, kupendeza kwa mwanamke kwa mumewe ni tofauti na kupendeza kwa mwanamme kwa mkewe, kwa sababu kila mmoja ana aina yake ya kupendeza. Yani mapambo ya mwanamke yanatofautiana kabisa na mapambo ya mwanamme. Lakini ashahid, kama ambavyo unapenda kumuona mkeo kapendeza, mke pia anapenda kukuona umependeza. Sababu siamini kwamba yuko mwanamke anayependa kumuona mke au mumewe kila saa amechafuka, haeleweki. Mwanamme halipendi hilo kwa mke, kadhalika mwanamke halipendi hilo kwa mume. Ndio maana Ibn Abbas anasema mimi napenda kupendeza kwa mke wangu kama ambavyo napenda mke wangu apendeze kwangu. Wanachuoni alayhim rahmatullahi ta'ala wanasema waqaddima fi dhikri haqqun nisa, na kwenye kutajwa hapa haki za wanandoa zimetangulizwa haki za mwanamke kwa mume, walahunna, na wao wanazo haki kwa waume zao, mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, mfano wa haki zilizopo juu yao kwa waume zao. Wanazo haki za kudai kwa waume zao, mfano wa haki zilizopo juu yao kuwatekelezea waume zao. Kwa hiyo haki zilizotangulizwa ni haki za mwanamke kwa nani? Kwa mwanamme. Kwa hiyo anasema waqaddima fi dhikri haqqun nisa, katika utajo zimetangulizwa haki za mwanamke kwa mume, taakidan lidhalika, kwa ajili ya kuonyesha msisitizo. Maana mara nyingi haki za mwanamke kwa mume zinasahulika. Walialla ya'taqida ar-rijalu, na ili pia wasiitakidi wanaume baadhi, anna ja'ala alqawamata fihim yubarriru lahum at-tasahula fi huquqihinna alayhim, na ili wasidhani baadhi ya wanaume kwamba kule kupewa mamlaka katika nyumba, arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, hii inawahalalishia kuwadhulumu wake zao. Kwa hiyo zimetangulizwa haki za wanaume tambihan limithli haulai min arrijal, kwa ajili ya kuwatanabahisha wanaume wa mfano huu. Wapo wanaume madamu wanajua ndio wao alqawwamuna ala nisa, kwa hiyo kila kitu yeye anakiendesha vile anavyotaka. Haki za mkewe anazipeperusha, anachodai ni haki zake tu. Hapana. Qala wa qaddima haqquhunna aidan, lakini pia zimetangulizwa katika utajo haki za wanawake, Lianna almar'ata asiratun 'inda ar-rajul, kwa sababu mwanamke ni kama vile mtumwa kwa mumewe. Fala yajuzu tahawunu fi haqqiha, kwa hiyo haifai kwa mume kuzembea katika kutekeleza haki za mke juu yake. Taban imekuja katika hadithi, anasema alayhi salatu wassalam, fattaqullaha fi nisa, jamani mcheni Allah kwa wake zenu huko. Fa innahunna awanun indakum, hakika hawa ni kama watumwa kwenu. Mara nyingine mwanamke anaweza asiwe na nguvu ya kudai haki yake, na mwanamume akatumia yale mamlaka aliyopewa mpaka akatupa mipaka. Na kweli unaposikiliza mashtaka ya wanawake wengi wanawalalamikia waume zao, na wanaume wengi hawako tayari kushtakiwa na waume zao, na wengine huwachimba biti wanawake kwamba ole wako nisikie kesi yangu imeenda kwa Muhammadaini, tunaheshimiana na yule bwana, hiyo itakuwa ndiyo talaka yako. Sawa, mnaheshimiana, basi mpe haki zake. Lakini anaendelea kumnyanyasa, anaendelea kumnyonya, na biti ndio kama hizi, haya yasitoke, haya baki hapa hapa, yakitoka hiyo ndiyo talaka. Wanaume wa sampuli hii ni wengi sana. Ni uoga tu wanaowatengenezea wake zao, lakini ukielezewa na baadhi ya wanawake, alafu ukimwangalia mume unaona bwana kama vile inafanana. Kinachofuata ni kupita tu njia za kidiplomasia ili usiichafue na kuivunja ndoa yao. Lakini hakika wanaume wengi tunalalamikiwa na wake zetu kwamba sisi ni wakali, tunawanyanyasa na tunawazuia angalau kupeleka mashtaka kwa mashehe ili patengenezwe suluhu. Lakini pia katika changamoto ya baadhi ya wanaume ni hao mashehe wenyewe. Yani katika watu wasiotaka kushtakiwa ni mashehe. Kwamba mimi ndo shekhe alafu ukanisamehe kwa shekhe, atanichukuliaje? Jamani, si inatokea? Hata Mtume naye alayhi salatu wasalam kasemewa. Mtume alayhi salatu wasalam kasemewa. Siku moja palitokea sintofahamu baina yake na Bi Aisha. Ilikuwa ni tafsiri ya Bi Aisha kwamba anaona hajatendewa haki, kaonewa. Mtume akamwambia sawa, tafuta mtu umshtakie, alafu atuhukumu kwamba nani hapa akamkosea mwenzake. Sasa atakuwa nani? Atakuwa nani? Akamwambia mimi nashauri awe baba yako, maana ndo atakuwa na huruma zaidi na wewe. Huyo mtu awe nani? Baba yako, ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Jamani, nani anapata ujasiri wa kusikiliza mashtaka hayo? Kwamba imekuja kesi, Mtume alayhi salatu wasalam ndo mshtakiwa. Yaani hata wewe Shaabani ukiletewa kesi yangu nafikiri utaikataa. Hatujafikia hizo nafasi za Mtume, lakini ni mifano tu baina yetu hapa. Yaani shekhe wako ambao unamsikiliza, anakufundisha, anakudarisisha. Sio kwamba mashehe hawana madudu katika majumba, wanayo. Lakini inaletwa kesi kwako kwamba shekhe fulani bana ana 1 2 3. Yaani unaweza ukakaa mwaka mzima unafikiria hili nalifanyaje hili? Huyu shekhe namuingiaje? Hamna, utamtafuta shekhe mwenzake ili uwachonganishe huko juu kwa juu. Bana, mmeletewa kesi ya shekhe mwenzako 1 2 3, lakini mimi si mudu, wewe kapambane naye. Alafu usimwambie kwamba nimekwambia. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia aje Abu Bakar. Abu Bakar kweli akaja. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha akaanza kusema, oh, Mtume anafanya 1 2 3 4. Abu Bakar akamtazama, hivi huyu anamjua anayemshtaki? Akataka kumvaa amwashe vibao. Bwana Mtume akamzuia Abu Bakar. Ala, wewe umeletwa hapa usikilize kesi, mbona unataka kumpiga tena? Haiwezekani, huyu binti ana adabu, anamshtaki Mtume. Ah, basi yaishe, basi wewe nenda, wewe ufai. Hakimu wewe ufai, nenda. Lakini ikawa ndo kesi imemalizika. Bwana Mtume akamwambia Bi Aisha, angalia sasa nilivyokutetea, aliyekuwa anataka kukupiga baba yako.
Mimi ndo nimekutetea. Nakupenda sikupendi? Ah, wanipenda. Basi akawa yameisha. Kwa hiyo zimetangulizwa katika kutajwa haki za wanawake kwa sababu mwanamke anaishi mnyonge chini ya mume wake. Hakuna anachofanya isipokuwa kwa ruhusa ya mume. Akitoka lazima aombe ruhusa kwa mume. Akisafiri lazima ruhusa kwa mume, na pia baadhi ya ibada akitaka kufanya lazima ruhusa kwa mume. Kwa hiyo aina hii ya maisha yanawapa baadhi ya wanaume mamlaka zilizopitiliza, kwamba wanaona hata haki za mkewe juu yake si lolote si chochote. Kwa hiyo zikatangulizwa hapa katika utaji wa haki za mwanamke ili mwanamme atanabahishwe. Lakini kuna kipengele, walahunna mithlu alladhi alayhinna, Allah akasema bil ma'rufi. Bil ma'ruf tunafasiri kwa wema, halijatumika neno kwa sheria, labda walahunna mithlu alladhi alayhinna bishar'i, limetumika neno walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Na neno ma'ruf linatumika kwa maana ya wema, wema ambao umeelekezwa na sheria na wema ambao uko katika jamii husika na sheria haijaupinga wema huo. Ndiyo maana ya neno al-ma'ruf. Yaani duniani hapa kila jamii zina tamaduni zake ambazo ni tofauti na jamii nyingine. Na kanuni ya kisheria inasema al-ada muhakkama, taban ma lam tukhalif ash-shara. Ada na mazoea ya watu yanatengeneza hukumu, yanazingatiwa madamu hayo mazoea hajaenda kinyume na sheria. Yaani labda mazoea ya Tanzania mtu kuacha matumizi ya 10,000 labda kwa siku nyumbani ndiyo maisha ya wastani. Lakini kuna sehemu nyingine 10,000 sio kitu bana. Angalau 50,000. Sasa wewe ukioa mwanamke wa jamii hizo alafu unataka umwachie 10,000 kitanzania, huyu ana haki ya kudai nyongeza, maana maisha yao hayako hivyo adatan, kwamba jamii hii labda katika hali ya kawaida matumizi nyumbani ni kiasi fulani. Kama atatanazal he wallah, lakini kama atadai hiyo haki, una wajibu wewe mwanamme kumtekelezea haki hiyo. Ni mazoea kwenye familia nyingi kwamba mke ndiye ambaye anafanya kazi za ndani ya nyumba. Inawezekana ikawa ni jamii zote. Kupika atapika yeye, deki, usafi, kufua nguo za mume na mambo mfano hayo. Hii ndiyo urfu iliyozoeleka tangu zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndiyo mazoea ya Tanzania pia. Kwa hiyo leo akiibuka mwanamke kwamba hizo sio kazi zangu hizo, mimi hapa sio wa kupika, sio wa kudeki, sio wa kufagia, sio wa kufua, hizo tafuta mfanya kazi. Mwanamume akigoma pia ni haki yake kwamba sisi hatuishi hivi, mke ndiye ambaye anafanya kila kitu, na hivi havijapingana na sheria. Kwa hiyo almaruf walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf inakusanya ule wema uliothibitishwa shar'an na ule wema ambao ni mazoea ya ada za watu, madamu hizo ada hazipingani na sheria, hazipingani na dini. Ndiyo maana baadhi ya wanachuoni kwenye ndoa kuna kipengele cha alkafaa. Alkafaa ni kule kuwiana au kufanana. Na taban kafaa kubwa ni katika dini, yani Muislam haolewi isipokuwa na Muislam, Muislam haoi isipokuwa Muislam. Lakini baadhi ya wanachuoni wamepanua wigo, wakasema hii kafaa haiishii hapa tu. Ili maisha yaende vizuri, Mquraishi anaolewa na Mquraishi, Mwarabu anaolewa na Mwarabu, Mwafrika anaolewa na Mwafrika. Kwa nini? Sababu hawa watu wana ada tofauti tofauti.
Huenda wewe katika jamii yako una ada tofauti na zile alizokulia nazo mke wako kwenye jamii yake. Kwa hiyo mnapooana au unapomuoa mkeo utakuta kwenye baadhi ya vitu mnaachana na hamuelewani, tofauti na kuolewa na mtu wa jamii yake, ada zao na utamaduni wao unafanana. Niwape mfano tu wa kawaida jamani. Mnajua kuna baadhi ya ndoa zinavunjika kwa sababu ya mapishi. Mna habari hiyo? Yaani mtu kamwacha mkeo anasema hajui kupika, kupika tu. Unaweza ukashangaa kupika tu. Naam, kupika tu. Kwa nini? Labda inawezekana mume ni wa mikoa fulani ambayo huko watu wataalamu wa kula ndizi. Sawa sawa. Wataalamu wa ugali. Kaoa mke ambaye ndizi na ugali wala havijui. Yeye ni makande, makande na yeye. Sasa mke wa makande, mume sio wa makande. Mke hajui maskini kupika vyakula ambavyo mume anavipenda. Nenda rudi, wanavumiliana, mwisho wa siku wengine wanashindwana, wanaachana. Lakini kama mke kakulia makandeni na mume kakulia makandeni, hata pakipita ndoa kuna la ajabu lipi? Maana wakitaka kuhamia kwenye wali kila mtu mgeni, kwa hiyo wataanza upya wote. Wakitaka kuhamia kwenye mtori kila mtu mgeni, wanaanza upya, hakuna aibu. Lakini kwenye haya wanayofanana wataendana vizuri na maisha yatakwenda vyema. Ndio maana baadhi ya watu wakimwambia kwa nini usioe mkoa fulani, kuna wanawake wana adabu, wanaheshimu, watulivu. Kwa mkoa fulani hapana. Inawezekana kikubwa mapishi, sababu anaamini kwa vyakula ninavyovipenda mimi kwa mkoa ule nitanyongeka tu, nitaishia kula hoteli, bora nikaoe kwenye mkoa ambao na mimi nimetokea. Kwa hiyo almaruf ni wema. Mke na mume wanatakiwa waishi kwa wema, ule wema uliobainishwa katika sheria na ule wema ambao upo katika jamii, maadamu haupingani na sheria. Katika wema uliopo katika jamii ni wake zetu mara nyingine kuhudhuria kwenye shughuli za familia zao. Kuna dada sijui anaolewa, sijui kuna kitu fulani nyumbani. Sasa mwanamme, kabla hujatoa katazo kwamba usiende, uangalie kadhalika utu wa mkeo na athari ambayo utakwenda kuitengeneza katika moyo wake. Kama huko anakokwenda kuna kwenda kufanyika maasi, sheria ya Allah inakwenda kuvunjwa, wala usiangalie ada. Lakini kama anayokwenda kufanyika ni mambo ya kheri, naam, wewe una mamlaka. Lakini yamekuwa mazoea ya watu katika swala hili, zimekuwa ada za watu katika masala haya. Usimweke katika wakati mgumu mkeo akawa anawaza mpaka anapitiliza. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Kwa kipengele hiki wanaweza wakaelewa baadhi ya wanawake kwamba ala, kumbe na sisi tuko sawa na wanaume. Allah akatoa angalizo akasema walirijali alayhinna daraja, lakini wanaume wana cheo juu ya wanawake. Wanaume wana nafasi za juu juu ya wanawake. Wana daraja katika fadhila na ubora, wana daraja katika akili, wana daraja katika dini, wana daraja katika tabia, wana daraja katika maumbile. Walaysa dhakaru kaluntha, mwanamume hawezi kufanana siku zote na mwanamke. Kwa hiyo Allah azza wa jalla katika kumuumba mwanamume kamtofautisha na mwanamke. Kimaumbile, kiwiliwili ni tofauti, lakini pia kitabia ni tofauti. Mwanamume ana subra zaidi kuliko mwanamke katika hali ya kawaida. Mwanamume ana uoni zaidi kuliko mwanamke katika hali ya kawaida. Mwanamume amekamilika zaidi katika dini kuliko mwanamke. Mwanamume amekamilika zaidi katika akili kuliko mwanamke. Lakini pia katika mahusiano ya ndoa, mwanamume ana fadhila juu ya mwanamke. Ndiye aliyetoa mahari.
Arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Mwanamme ndiye aliyetoa mahari, mwanamme ndiye anayetoa matumizi, mwanamme ndiye anayetoa mavazi, mwanamme ndiye anayetoa na kusimamia makazi. Walirijali alayhinna daraja. Kwa hiyo kipengele kilichotangulia walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf kisieleweke na wanawake kwamba wao wako sawa kabisa na wanaume. Hapana, walirijali alayhinna daraja, wanaume wana nafasi ya juu kwa wanawake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin adhhabi lidhi lubbin minkunna, sijaona waliopungukiwa akili na dini kushinda nyinyi wanawake. Nyinyi ni punguani wa akili, sio tu sile, nyinyi ni punguani wa dini. Wanawake wakaja juu, ya Rasulullah, upunguani wetu kwenye dini uko wapi na kwenye akili uko wapi? Labda tutumie upungufu, maana upunguani huo unafanana na kichaa. Upungufu wetu kwenye akili na kwenye dini uko wapi ya Rasulullah? Akasema, amma nuqsanul aqli, ama upungufu wenu katika akili, mnajua kwamba fashahadatu mraataini ta'dilu shahadata rajulin, ushahidi wa wanawake wawili ni sawa na ushahidi wa mwanamme mmoja. Huu ni upungufu wa akili. Qala fahadha nuqsanu al-aqli, huu upungufu wa akili. Qala watamkuthu al-layali ma tusalli wa tuftiru fi Ramadan, na mwanamke yule ambaye anapata siku zake anakaa siku kadhaa haswali, na kama Ramadhani pia hafungi. Fahadha nuqsanu din, huu ni upungufu wa nini? Wa dini. Tena afadhali Ramadhani atakuja kulipa swala hizi zikipita ndio zimepita. Kwa hiyo kama ni siku 10 mwanamke alikuwa katika mzunguko wa siku zake, au siku 6 mara 5, swala ngapi zimempita? 30. Wewe mwanamume una nafasi hiyo ya kupitwa na swala? Kwa udi na uvumba wewe lazima uswali madamu una akili timamu. Salli qa'idan fa in lam tastati fa salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janb. Lakini mwanamke mzima kabisa kapunguziwa anapokuwa kwenye siku zake kwamba wewe kufunga acha, utakuja kulipa mbeleni, kuswali acha na usilipe. Kwa hiyo hapa pia inadhihiri nafasi ya wanaume na cheo cha mwanamme. Walirijali alaihinna daraja, na wanaume wana daraja ya juu juu ya wanawake. Kwa hiyo Allah amewafadhilisha wanaume katika maumbile, yani amewaumba katika maumbile ambayo wanaweza kustahimili mikiki mikiki kuliko wanawake. Lakini Allah akawafadhilisha pia wanaume katika maadili na tabia, wanaweza kuvumilia zaidi kuliko wanawake. Ukirudi ndani ya Qur'an, miongoni mwa aya ambazo zinamuelezea mwanamke na mapungufu yake, aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Makuraishi walisema wanawake hawa ni watoto wa Allah. Yani wao walisema malaika kwanza ni wa kike, alafu ni watoto wa Allah. Kwa hiyo Allah akamwambia wa man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin, yani mnawafanya watoto wa Allah wanawake ambao wamekulia katika mapambo na kwenye mizozo hawana nguvu ya kubainisha, ima kujitetea au kumsimamishia hasimu hoja. Kwa hiyo haya yote ni mapungufu. Mwanamke amekulia katika mapambo. Kukulia katika mapambo ni kwa ajili ya kuziba kile kilichopungua katika maumbile. Ndiyo maana ya kukulia katika mapambo. Na uzuri wa mwanamke uko katika mapambo, lakini uzuri wa mwanamme uko katika maumbile. Yaani yeye mwanamme tayari ni mzuri, lakini mwanamke ili awe mzuri ni lazima yeye ajipambe. Aw man yunashau fil hilya.
Lakini yani masikitiko kwa wanaume wa zama hizi, nasallallahu salama. Yani wanaume wa zama hizi wameshughulishwa zaidi na kutengeneza mili yao kushinda wanawake. Wanaume wanakwenda gym, wanatafuta six pack, wanaita six pack. Wanakwenda gym wanatafuta viazi. Wanakwenda gym wanatafuta yani awe na mwili mzuri. Ya akhi, wewe mwanamume hujaumbwa kwa ajili ya haya. Haina maana usifanye mazoezi, lakini himma yako wewe ni kutengeneza tu muonekano wako. Wewe na mwanamke tofauti ni nini? Mwanamke himma yake ni kutengeneza muonekano wake. Wewe tayari umeumbwa mzuri, wewe nenda mbele bana, wacha kurudi nyuma. Sasa haya ni baadhi ya mambo ya halali. Kuna wanaume wamepitiliza mpaka wanaingia kwenye haramu. Wanatengeneza sura waonekane na wao ni mahandsome. Wengine wanapaka kabisa mpaka mafilter, sijui wanaita sijui ma makeup vitu gani. Wanaume jamani, tunaona kwenye mitandao ya kijamii huko na picha ya wanaume mpaka wanashindwa kujua huyu mwanamke au mwanamume. Wengine wanavaa hereni, sijui vipuli, wengine wanasuka kabisa, sijui wanataka nini hao. Tunamuomba Allah awaongoze wao pamoja nasi. Kwa hiyo katika mapungufu ya mwanamke ni kule kukulia katika mapambo. Wa huwa fil khisami, huyu ambaye amekulia katika mapambo mwanamke huyo, fil khisami ghairu mubin, kwenye ugomvi hana nguvu za kubainisha. Ndio maana silaha ya mwanamke mnapokosana ni machozi tu, lakini ni wachache mno yani kuzungumza hivi akaeleweka bila ya kutumia chozi, ni wanawake wachache sana. Kwa hiyo mwanamke kwenye kesi yeye siku zote anatengeneza mazingira ya kuhurumiwa. Nimedhulumiwa, nimeonewa, jamani mimi mjane, itakuwaje? Hii anabutuka kilio. Lakini wewe mwanamume ukianza kwenye kilio, wewe jikaze wewe mwanamume bana, wewe ngoja tukusikilize. Mwanamke akilia ndio watu wao itakuwa kazulumiwa kweli, jamani maskini mwanamke wa watu. Qatada rahimahullahu ta'ala anasema katika maajabu ya mwanamke na jinsi alivyokuwa dhaifu, anaweza kusimama ili ajitetee, ukamkuta anajikandamiza. Anasimama kwenye mashtaka ili ajitetee, akashindwa kujitetea, ukamkuta anajikandamiza yeye mwenyewe. Mapungufu haya. Ndio maana Allah anasema walirijali alaihinna daraja. Lakini vitu vingine vinavyoonyesha kwamba wanaume wako juu, Allah kuna vitu kavifanya maalum kuwa ni kwa wanaume. Mfano utume. Hakuna mtume wa kike jamani. Na mitume ndio viumbe bora katika wanadamu. Kuna mtume wa kike? Hayupo. Wama arsalna min qablika illa rijala. Mitume wa kike waliopo ni mitume waongo. Wa kike wapo na walikuwepo tangu zama za mtume. Kina Sajah nafikiri walidai utume zama hizo, lakini ni waongo. Na wapo mpaka zama hizi na wataendelea kuwepo, wa kike kwa wa kiume, na wote ni waongo. Akiwemo na huyo nabii mkuu ambaye kuna jamaa wametoka kule Dar es Salaam wakasema wao ni mashehe, wakaja kumpongeza, anafanya kazi nzuri, anaisaidia jamii. Wote hawa ni manabii wa uongo wote. Na tulishaeleza Ijumaa hapa kwamba kile kitendo kilichofanywa na wale mabwana waliosema kwamba wao ni mashehe, kile ni kitendo cha kikafiri. Kile kitendo kile ni cha kikafiri, ni cha kurtadisha. Ndio maana tunapata mashaka kwa namna nyingi, hawa Waislamu kweli hawa? Hawa mashehe kweli hawa? Wana matatizo gani? Kwa sababu iko wazi kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ndio mtume wa mwisho, hakuna tena mtume baada yake, hayupo. Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam atateremshwa akhiru zaman, lakini siyo mtume aliyokuja baada ya Mtume Muhammad. Nabiullahi Isa utume wake ulitangulia kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho. Yoyote atakayekuja na madai ya utume, huyo ni muongo na anaipinga Qur'an.
Sasa leo ajabu wanakuja watu eti mashehe tunakuja kumpongeza nabii mkuu. Ile kumuita tu nabii mkuu maana ni kukiri kwamba yeye ni nabii, hata bila kusema mkuu, kusema tu nabii. Sababu nabii ni mamlaka ambayo inatolewa na Allah, na Allah ameshasema kwamba Mtume Muhammad ni Rasulullah na khatamun nabiyyin, na ni nabii wa mwisho. Sasa leo wanakuja mashehe sijui nabii mkuu 1 2 3 4 5. Hakika haya ni matatizo. Kwa hiyo katika nafasi walizopewa wanaume ni pamoja na utume, wama arsalna min qablika illa rijala. Lakini kadhalika alqada, uqadhi, uhakimu, hii katika sheria ya Kiislam ni kazi ya wanaume pamoja na mengine mengi. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anafunga kazi, yeye anasema hivi: wala yakhfa ala labibin, si jambo lenye kufichika kwa mwenye akili, fadla rijali ala nisa, fadhila za wanaume juu ya wanawake. Qala walau lam yakun illa anna almar'a khuliqat min ar-rajul fahuwa asluha, na lau ingelikuwa hakuna chochote kinachoonyesha ubora wa mwanamme, ingetosha tu kuwa mwanamme ni bora kwa kule mwanamke kuumbwa kutokana na mwanamme. Yaani mwanamke wa kwanza nani? Ni Hawa. Aniumbwa kutokana na mbavu za kushoto za Adam alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa tamu at-taslim. Kwa hiyo lao ingelikuwa hakuna jingine lolote, hili moja tu lingetosha kuonyesha kuwa wanaume wana daraja kwa wanawake. Lakini akaendelea kutaja mengine yanayoonyesha fadhila, akasema walahu an yamna'aha min at-tasarruf illa biidhni, inafaa mume kumzuia mkewe kufanya tasarruf kwenye mambo yake isipokuwa kwa idhini yake. Hata biashara yake pia mwanamke, mwanamume anaweza kumzuia, sababu yeye ndiyo mwenye mamlaka ya kumwambia una ruhusa ya kutoka kwenye hii nyumba au huna ruhusa. Itakuwaje na biashara yangu na wewe ni mke wangu? Kwa hiyo mwanamume anayo ruhusa hiyo, lakini kama ambavyo ana ruhusa kwenye ibada, baadhi ya ibada za sunna. Qala fala tasumu illa biidhni, mwanamke haruhusiwi kufunga sunna isipokuwa kwa idhini ya mume. Wala tahuju illa ma'ahu, na haruhusiwi kuhiji isipokuwa anapokuwa na mumewe, kwa maana ya mahram, na katika mahram ni pamoja na mumewe. Na hii ni sharti kwa mwanamke kuhiji, kama hana mahram hija kwake inadondoka. Walirijali alayhinna daraja. Kisha Allah akasema wallahu azizun hakim, na hakika Allah ni mwenye nguvu zilizokamilika, ni mwenye hikma. Na haya mawili yanapokusanywa pamoja katika mantiki ni kwamba siku zote mwenye nguvu hudhaniwa kuwa dhalimu. Kwa hiyo Allah ili kuepusha dhana hiyo kwa waja, anaeleza kwamba yeye ana nguvu, lakini kadhalika ana nini? Ana hikma. Hazitumii nguvu zake kuwadhulumu waja wake, tofauti na wengine wenye nguvu huenda wakazitumia nguvu zao kwa kuwadhulumu waja wa Allah, lakini Allah nguvu zake zimesifika kadhalika na hikma. Ana nguvu lakini yeye ni hakimu, huweka kila kitu mahala pake. Nguvu zake alizonazo si sababu ya kuwadhulumu waja wake. Aya hii ina faida kadhaa. Walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, mpaka mwisho kuna faida kadhaa, lakini tutaje faida mbili tatu, maana muda tayari umesha taraddad. Faida ya kwanza ni ibahatu talaq. Aya inatupa faida kwamba talaka jamani ni mubah, talaka ni halali, talaka ipo. Na tulieleza kwamba ile hadithi inayosema abghadul halali ila Allah at-talaq, hadithi hiyo ni dhaifu. Hadithi hiyo ni dhaifu, japo kwa yule anayetoa talaka bila ya sababu, huyu amefanya jambo lisilofaa, lakini hadithi kama hadithi si sahihi. Kwa hiyo madamu aya inatueleza kwamba kuna wanawake waliotalikiwa, hii inaonyesha kwamba inafaa kutoa talaka pale panapokuwa na sababu. Lakini kadhalika miongoni mwa faida za aya, wujubu al-idda ala al-mutallaqa, ni wajibu wa eda kwa yule mwanamke aliyetalikiwa, madamu tu Anaingia katika aina ya wanawake ambao wanatakiwa wakae eda. Kadhalika miongoni mwa faida, yajibu an yakuna qasdu man yuraji'u mutallaqatahu al-islah lal madarra. Mwanamke akiwa kwenye eda ya talaka rejea, mume anaruhusiwa kumrudia, lakini ni wajibu kwa yule mume aliyeruhusiwa kumrudia mkewe awe anamrudia kwa nia ya kutengeneza, si kwa nia ya kutaka kumdhuru mkewe. Kadhalika miongoni mwa faida, ihtimamu lislam bihuquqi nisa, Uislamu kuzijali haki za wanawake, na ndiyo dini pekee, ndiyo mila pekee mutlaqan duniani ambayo inamtetea mwanamke kwa uadilifu. Mila nyingine zote ni bla bla tu na ubabaishaji. Kelele zote zinazosikika tofauti na sheria ya Allah, kelele zote zinazosikika eti zinamtetea mwanamke, zinamkandamiza mwanamke, zinamdhulumu na kumuonea mwanamke. Sheria pekee inayojali na kusimamia haki za wanawake ni sheria ya Allah, ni Uislamu. Faida ya mwisho ambayo tunahitimisha nayo, fadlu rijali wa ziyadatu haqqihim ala an-nisa'i min haythu al-umum. Aya inabainisha pia fadhila za wanaume na ziada ya haki zao juu ya wake zao, na wala hawa wawili hawako sawa, bi maana mwanamke na mwanamme, bali mwanamme ana fadhila juu ya mwanamke. Walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, na wanawake waliotalikiwa watakaa eda mzunguko wa periodi tatu. Wala yahillu lahunna yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, na wala si halali kwao kuficha kile kilichoumbwa na Allah katika matumbo yao ili kubadilisha utaratibu wa eda. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, wasifiche ikiwa kweli wanamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Wa bu'ulatuhunna haqqu biraddihinna fi dhalika, na waume zao wana haki zaidi kuwarudisha wakiwa kwenye kipindi hicho cha eda, taban kwenye talaka rejea. In aradu islaha, lakini kwa sharti wanaume wanaruhusiwa kuwarudia kama wanataka kuwafanyia wema au kuishi nao kwa wema, si kuwadhuru wala kuwanyanyasa. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wanazo haki kwa waume zao mfano wa haki zilizo juu yao. Walirijali alayhinna bilma'ruf, kwa wema. Walirijali alayhinna daraja, na wanaume wana fadhila, wana daraja juu ya wanawake. Wallahu azizun hakim, na Allah ni mwenye nguvu mwenye hikma. Haya ni majina mawili katika majina ya Allah azza wa jalla, azizun hakim. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaingia kwenye aya inayofuata. Bado yanayoendelea kuzungumziwa ni masala ya talaka, ni masala ya ndoa. Kwa hiyo bado kuna umuhimu kuendelea kuwa pamoja ili tuwajue au tuyajue yale ambayo yanahusiana na mahusiano ya ndoa, ikiwa ni pamoja na kuishi na kuachana na yale ambayo yanatakiwa kuzingatiwa vipindi hivyo. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.